Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. E bana, kama kuna msanii ambaye of course amekuja kwa kasi sana nchini Tanzania, e bana, ni CEO Bad Nation. Of course namzungumzia Marioo. Msanii huyu Omari Ally, of course ya jina lake halisi, anajulikana sana kwa Bongo Flava ama piano na Afropop. E bana, jina lake of course lilivuma sana mwaka wa 2020. Hii ni baada ya yeye kuachia ngoma ya Mama Amina, ngoma ambayo of course ina piano na ndani yake kauchanganya na Bongo Flava. Of course ni kitambo kabla awe mwanamuziki. E bana, alikuwa akiandikia wasanii wengine mziki. Kwa mfano ngoma ya Wapo ambayo ni ya Mwanasiti. E bana, pale kuna uandishi ambao of course watu hawakujua kwamba Marioo alihusika. Pia kwenye ngoma yake Banana yake Dogo Janja, bana, pia Marioo aliweza kuhusika kwenye uandishi ule. Kwa kipindi kile bana, Marioo alikuwa anaandika tu mziki kwa wasanii ila yeye hakuwa anaimba. Lakini mwaka 2022 Marioo aliweza kushinda tuzo tatu nchini Tanzania ndani ya TMA, Tanzania Music Awards. Of course miongoni tu ilikuwa ni Best Bongo Flava Song, na pia aliweza kushinda award ya Best Male Bongo Flava Artist. Of course Disemba mwaka 2022 tarehe 9 aliachia album ya kwake ambayo ilishika sana na ilivuma sana, na album yenyewe ilikuwa inaenda kwa jina The Kid You Know. Ni album ambayo of course ilimtambulisha Marioo kwa kuwa the mega superstar wa Bongo Flava. Yeye kwenye album hiyo of course alishirikisha wasanii wakubwa, alishirikisha mabombei tunasema wa Bongo Flava, kulikuwepo na Rayvanny, Harmonize, Ali Kiba. Of course Tyla pia aliweza kuwa kwenye album hiyo, na ni album ambayo of course ilifanya vizuri kipindi kile. Mwaka jana of course Marioo aliachia edition mpya of course ya the album The Kid You Know, na of course ndani aliweza kuongeza ngoma tatu ambazo ni Sing, Tomorrow pamoja na Tunamjua. Of course ni ngoma ambazo zilivuma sana, na tunafahamu msimu huu ambao uliopita of course Marioo hakuweza kunyakua tuzo yoyote, ila hii ilimlazimu yeye of course kuzungumza kwenye mitandao yake ya kijamii, of course naizungumzia Instagram, na kuwakashifu sana wanaohusika hasa kwa kupeana tuzo hizi ambazo of course ni za wasanii ambao wanafanya vizuri, na alihisi kwamba mwaka jana aliweza kufanya vizuri licha ya kuwa kwamba hawakuweza kumacknowledge kwamba yeye aliweza kufanya ngoma ama videos ambazo of course zilifanya vizuri. Kusema hivi tu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuuliza tu mashabiki wa kwake, eti msimu uliopita sikustahili kushinda tuzo hata moja? Da, alama mshangao pawa. Inachekesha sana, tena kicheko chenyewe ni kile ambacho unacheka mpaka unaishiwa nguvu. Alafu kwa ubaya ni kwamba tunakuwa tunajifuta fitina zote, tunafanyika na story nzima. Hivi EB, naomba kuuliza, kwani kuna raha gani ya wewe kukaa tu na dumbwasa ndani ambalo wewe mwenyewe moyo wako unajua kabisa hukustahili au ni haki ya mtu mwingine? Bana tu aliuliza swali kwa EB, kumuuliza tu unahisi aje moyoni kuhisi kwamba tuzo ambalo uko nalo haustahili, linafaa kuwa la mtu mwingine. Alizidi tu kuzungumza kwenye mitandao yake ya kijamii, akauliza tu waandaji wa tuzo hizi. Swali la kwanza aliuliza ni kwa nini mnatoa tuzo kama hazitendi haki? Kauliza swali la pili, mnaombaje ushauri kuhusu tuzo kwa wanaoshindania tuzo hizo hizo? E bana, that's not fair at all. Inasikitisha na inakatisha tamaa. This time round jipangeni. E bana, ameshawapa onyo na kuambia kwamba round hii atakuwa anachia vibao ambavyo of course lazima atakuwa anashinda awards hizi ambazo of course zimekuwa tu na msururu na mambo hapa katikati. Hivi aliweza kuposti tena kuuliza eti haikuwa album bora ya mwaka? E bana, na The Kid You Know anauliza kama hiyo The Kid You Know haikuwa album bora ya mwaka uliopita. E bana, sijui unachukuliaje swala hili. Of course kwenye Instagram page ya kwake alizidi tu na kuzungumza, akaweza kuposti bana ngoma ya Dear Ex ambayo ilifanya vizuri sana, akaweka pale chini kwenye tag eti haikuwa video bora mwaka ule. E bana, tunafahamu kwamba ngoma hii iliweza kushika sana na iliweza kufanya video moja safi sana, licha kuwa haikuweza kupenya ama kuchukua award yoyote mwaka jana. Eti huu haukuwa wimbo bora, of course ni wa kushirikiana, ilikuwa collab Yake yeye pamoja na Harmonize, ngoma yenyewe ilikuwa inaitwa Naogopa. Of course aliweza kuposti pia hii kwenye Instagram page yake na kuuliza kweli hii haikuwepo one of the best songs ambazo ni collabs ambazo ziliweza kutokea kipindi kile. Unahisi kwamba Marioo anastahili kuwa anapata awards zaidi mwaka jana na mwaka huu? Of course ameambia wana ambao wanapanga tuzo hizi wajipange, manake round hii hamna mchezo. Bana, zungumza nami kwenye comment section, nipe jibu lako. Unahisi kwamba Marioo yupo vizuri sana kipindi kile alistahili kushinda awards, ama kipindi kile ilikuwa ni noma sana kwa msanii huyu, manake wasanii wengine pia waliweza kufanya vizuri? Nipe comment yako hapo nami nitakuwa na kucheck check. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.